Wakati huu tunazidi kuelekea ukingoni katika picha Reta Mastermind. Nipende kukukaribisha katika kigongo kingine kipya kabisa. Ni picha mpya wanaita Dark Angel. Ni picha mpya kabisa. Wakati huu tukiwa tunazidi kuisubiria Serena Season 2 ambayo tayari tumeshakwisha kupatiwa tarehe za kutoka, ikiwa ni mwezi wa 10. Nafikiri sasa tuna picha hii hapo wanaita Dark Angel. Ni mashine ndugu yangu. Usijaribu kukosa hii picha, maana ukikosa hii picha utakuwa umekosa bonge la burudani. Kwa sasa ipo madukani hii picha wanaita Dark Angel, Dark Angel, malaika wa giza. Nikusi na nikombe pia. Unapofika dukani kwa sasa, jaribu kuitafuta hii picha maana ni bonge la picha. Inapatikana pale kwa mzee mzima Bwana White for Real kila siku ya Jumatatu mapema. Tutembelee mapema sana upate burudani. Lakini pia kwa wewe ulioko ndani na nje ya Dar es Salaam unataka kupata taarifa kamili kupitia hii picha, basi Make DJ yupo kwa ajili yako. 0757060888 ni namba za simu kwa ajili ya kujipatia huduma mbalimbali na huduma bora zaidi kutoka kwa Make DJ. Maelezo zaidi kuhusiana na picha hii wanaita Dark Angel utakwenda kuipata zaidi. Ni picha bonge la picha, bonge la picha na Make DJ mitamboni kama kawaida. Hem, tusonge mbele baba, katika mashine wanaita Mastermind, na sasa tunakwenda kusonga katika sehemu ya 72. 72 ndio habari ya mjini kwa sasa na Make DJ mitamboni. Twende sambamba na nikukumbushe tu Dark Angel kwa sasa ipo madukani. Ipo madukani mzee. Cheki mambo hayo like Serena vile. Yera. Aha. Usikose picha mzee. Hem, tusonge mbele bwana.
Taksil ka.
Okay, tunaanzia hapa 72 majira ya usiku. Basi tunakutana na binti mwimbaji. Alikuwa akitoka katika nyumba yake na kuna sehemu anakwenda, lakini wakati anatoka mtoto wa kike alikuwa akizidi kuchunguza zaidi. Binti kaja akaingia kwenye gari moja kwa moja akasepa. Haifahamiki ni wapi anakwenda, lakini binti tayari ameshakwisha kujiona ya kila kitu. Ameshakwisha kuona, shanga bosi wake ni saizi anaenda wapi. Hafa anaruhusiwa kutoka katika kambi pasipo hata kukaguliwa. Usiku huu anaenda wapi? Walijiuliza maswali mengi, lakini wakati anatoka ndugu yangu, kuna kikosi cha wana revolution tayari wameshakwisha kuona hili swala. Wameona kila kitu. Sasa binti karudi ndani. Anajiuliza maswali, bosi wake anakwenda wapi saizi? Kaondoka pasipo kuaga na hajakaguliwa kambini. Kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Aliporudi ndani kuna picha alikuta hapa. Hii picha anakumbuka alipigaga zamani sana. Na mtu ambaye alimpiga picha hii alikuwa sio mwingine bali ni mzee mzima Bwana Chenze Tai. Ndiye alimpigaga picha hii zamani sana.
姐姐，
Anakumbuka.
从小到大，
Anasema siku ile ilikuwa ni siku ya furaha sana kwetu. Mpaka ikafikia hali ya kunipiga picha hivi, ilikuwa ni siku ya furaha.
一直崇拜的钢丝就
Kwani sasa mpaka leo umejitenga na furaha hiyo?
一直瞒着我，
Hutamani hata tena kuja karibu yangu?
是怕我跟你抢。
Kwa nini lakini unanifanyia vitu kama hivyo? Kwa nini hutaki kuwa karibu na mimi tena?
小的时候我们都不同，
Anasema najua kifo ndio kilitufanya sisi tutengane.
不一闹
Lakini sasa leo mimi sikufa.
都能依着我。
Ulihisi ya kwamba mimi nimekufa, lakini kumbe leo mimi sijafa. Sasa kwa nini unakaa mbali na mimi? Kwa nini usije hapo kaja kunichukua?
你每一次把东西让给，
Anasema nimechoka kuishi maisha haya, tafadhali.
心里一定都受。
Natamani nirudi jinsi tulivyokuwa mwanzo.
既然你和文龙订了婚，
Ningelitamani mahusiano na mapenzi ambayo tulikuwa nayo mwanzo yangelirudi tena.
骗他，
Hapo ndipo ningelipata nafuu na haueni pia.
我去无能的男人，
Ningelijua kwamba moyo wangu sasa umeshakwisha kupata furaha na furaha hii haitoka itoweke tena.
可最懦弱、最无能的人，居然就是我一直爱的刚。
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini inakuwa hivyo?
现在我能体谅他，也能体谅你了。
Natamani na naamini ya kwamba muda si mrefu utakuja kunikomboa. Utanitoa hapa.
是你和姐，
Na ukishanitoa hapa nafikiri furaha yangu itarejea kama jinsi ilivyokuwa awali.
我既然有了信仰，
Nakusubiri.
就会为他拼。
Bado nakusubiri.
Naamini utarudi, naamini utakuja kwangu, utanifuata na kunisaidia.
姐，你没走完的路。
Binti alikuwa akizungumza maneno mazito akiamini ya kwamba mzee mzima Bwana Chenze Tai itafika muda atarudi katika himaya yake na mambo mengine yataendelea mbele zaidi na zaidi. Hiyo ni imani yake na anaamini hivyo ya kwamba aliyekuwa zamani akimpenda na alivyokuwa akimpenda yeye pia siku moja atarudi, na akishakwisha kurudi furaha itarejea kama jinsi ilivyokuwa awali.
这个是虽说这些年一直没见，但对他多少
Sasa baadaye alikuja akakutana na ujamaa ambaye nafikiri tayari mambo yote ameshakwisha kuonekana na binti ameshakwisha kuomba msaada, anataka tumsaidie.
温懂得设身处地他人考，
Sasa nafikiri huu ndo wakati wenyewe.
这少梅这个职场
Kama bila shaka nafikiri sisi sote marafiki zako tunatamani tufanye kitu chochote kwa ajili ya kukusaidia ili furaha yako tupate kuiona kila siku.
是他的坏脾，
Hatutamani tukuone katika hali ya huzuni kila siku.
不太适合搞地下工作。
Nafikiri tutashirikiana sote kwa pamoja na tutafanya kila kiwezekanacho ili tuweze kuhakikisha kwamba tunarejesha furaha yako.
不过他对事物细致入微的观察，
Anasema naamini ya kwamba kwenda kumuokoa binti itakuwa ni ngumu, lakini kupitia zile serial number tulizotajiwa, nafikiri ile ni milango na njia za kupenya,
微观的非
不过人的去世，
na itakuwa rahisi sana sisi kuweza kuingia ndani kumsaidia.
所以组织上一直没有告诉他，就是怕他被
Kwa hiyo ni kitu cha kihistoria na kitu ambacho tunakwenda kukifanya ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kumsaidia binti.
每个日本人身上。一年前差点暗杀了一个来长春上任的大佐。
Na bahati nzuri tumeshakwisha kupatiwa sehemu ya maalumu ambayo tutakwenda kukutana naye, kwa sababu kuna party moja imeandaliwa na bibie yule mwanamuziki ambaye ndo bosi wake, na binti atakwenda kufanya party.
能为
Kwa nafikiri pale ndipo itakapokuwa nafasi yetu ya muhimu kwenda kushinda na kumchukua binti pale.
我们和一伙
Anasema party hiyo nafikiri itafanyika katika hoteli pale ndani ya Huanjung.
远东方面，
Hapo ndipo itakapoenda kufanyika, na nafikiri hapo ndipo tutakapopata nafasi ya kuweza kumchukua binti.
因而是就把少梅安
Na mbali na hapo sidhani kama tutapata nafasi ya kumchukua.
这次更
Kwa hiyo tunataka tufanye haraka na upesi kila kiwezekanacho tuweze kupata nafasi pale. Sasa tunaachana kule, tunakuja moja kwa moja katika upande wa pili huko. Binti alitoka usiku ule na alikuja moja kwa moja nje kabisa ya mji, na huko alipokelewa. Kashuka kwenye ndinga, kapokelewa na walinzi, tena walinzi hatari. Asema nataka kuingia ndani. Basi kakaribishwa ndani haraka haraka, mputa mputa akaingia ndani. Huku ndani ndugu wangu na masanduku ya hatari mengi kinyama nyama. Binti akaingia ndani na ulinzi wa hatari. Katio gari na msubiri nje. Anasema nataka ufungue hapo, funueni hapo. Wakafunua ndugu yangu na maboksi mengi, maboksi mengi, maboksi mengi ya ajali. Kaletwa boksi moja likatiliwa pale. Binti, kuna draw moja ipo hapa. Wakati huo vijana wanazidi kufanya mambo, kuna draw moja ipo hapa ina loko ya hatari. Zero namba ambayo anaijua mwenyewe. Na kuifungua ni 40 mzee. Namba 40 ndio inafungua sanduku hilo. Mwisho anatia ufunguo pale, anafungua. Na huku ndiko kuliko na hazina. Kuliko na hazina ya CD tape zake hizo za zamani. Chekishelo li tape mzee. Huku ndipo kuna tape zake za zamani za siri zipo. Kwa alihakikisha tape yake ya siri ipo salama, na mwisho akarudisha kule na moja kwa moja akasepa. Lakini wakati wote wale vijana walikuwa wakizidi kumfuatilia, wanatazama hawa majamaa ni ma freedom fighter.
辛苦你们。
Hasa nashukuru na pia niwakumbushe mnahitajika kuweza kuongeza ulinzi katika eneo hili. Sawa? Kaambia sawa madam. Kikubwa ni kuongeza ulinzi katika eneo hili pasije pakatokea dhara lolote. Alikuja akakagua tepu yake na akaona mambo yote hapo vizuri. Basi ni asubuhi nyingine tena, binti usiku ule alifanya mambo yake ya siri vizuri, na leo ni siku nyingine. Sasa Kamanda Feng alikuja moja kwa moja kwa Tagoni.
冈本，我们的人分成两部分，一部分人
Kama sikilizeni. Nafikiri leo ndo siku yenyewe ya party.
内部
Na hao majenero wote wanajua, kwa sababu wote kwa ujumla wanamfahamu binti kwa ukaribu sana.
要注意一部分按照安保图的位。
Na katika siku ya leo, kumbuka mzee mzima bwana General Tagoni alishakwisha kusema kabisa anataka kuifanya brand ya binti iwe kubwa zaidi, na atafanya watu wazidi kumuelewa na wazidi kutambua kile ambacho kimo ndani yake.
高次想必也知道，
Kwa hiyo alijitahidi sana kuweza kuzungumza na Jerofeng. Kwa sasa waache uadui na wajue namna gani ya kuweza kumsaidia binti katika siku ya leo katika tafrija yake hii fupi ambayo anakwenda kuifanya ili ikapate kufaana.
枪口大会的伺机逃出城外。明白，各个出口都有重。
Alimwambia tafadhali, mimi naomba tuachane na uadui. Kwa sasa tuhakikishe tunamsaidia binti.
よし，
Nafikiri itakuwa vizuri. Akamwambia ndio.
孙铁军，
Ama vipi?
来，
Wakaimarisha ulinzi. Akamwambia vipi, upo makini? Akasema ndio. Nafikiri tufanye hivyo.
过来进。
Ili tafrija ya binti kwanza ifaane, ikae vizuri, maadui wasipate nafasi ya kuweza kuiharibu, ili binti azidi kukuza brandi na watu wazidi kumwelewa zaidi. Sasa ndugu yangu, usafiri mbalimbali ziliandaliwa na viongozi mbalimbali wa kijeshi walikuwa wakizidi kumsupport binti, kwa sababu kwa namna moja au nyingine alikuwa na mahusiano ya siri sana na majenerali. Sasa kwanza ulinzi wa kutosha ulipelekwa katika eneo husika, na mzee mzima bwana Shuknia akiwa sambamba na Chenchao, wao walikuwa wakizidi kufanya mambo yao. Wameshakwisha kufanya upelelezi wa kutosha ya kwamba ulinzi uliopo sio ulinzi wa kutosha. Ulinzi wa kutosha. Sasa akarejesha taarifa.
阿布宽和小陈清守着满。
Vipi? Anasema mheshimiwa, sehemu ile sio sehemu ya kuingia kizembezembe. Ni sehemu ambayo ina ulinzi wa hatari. Kama ni ulinzi wa watu wamejidhatiti. Kwa hiyo hata tunapokwenda kufanya uvamizi inabidi tuweze kwenda kwa uangalizi mkubwa.
结束之后，手脚
Anaweza sikilizeni. Nilishakwisha kueleza kwamba muunganiko wetu sisi kwa pamoja kufanya kazi kwa pamoja ndio tusababisha sisi kufikia malengo. Lakini kama tutaendelea kufanya kazi kwa kutapakanya tapakanya, nafikiri hatutofikia malengo.
和松田
Kwa hiyo nafikiri tushirikiane na tufanye kazi kwa vitengo.
做的衣服现在怎么样了？
有几次上手快，几件。
Basi alimfuata profesa, akamwambia profesa, kwa sababu unajulikana pale, nafikiri wewe ndio mtu wa kwanza kutangulia.
安娜，几件衣服都带上，混进去，计划
Kitangulia ana wewe pia utaambatana pamoja na profesa. Baada ya profesa kuweza kuingia, na wewe pia utaingia.
一起出来。
Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, nafikiri itakuwa ni rahisi sana kuweza kukuelewa kuingia.
安娜还可以尝尝。
Kwa mimi naamini ya kwamba jinsi ulivyo beauty, yani hata majero wakikuona pale basi lazima wapate kuweweseka.
羡慕。
孙海同志进去之后，
Basi katika party hiyo ndugu yangu, watu wakaanza kuingia namna. Wa kwanza kuweza kuingia siku hiyo alikuwa ni huyu jamaa, na anafahamiana vyema zaidi na binti. Alikuja kwa binti akamkabidhi faili moja ili. Wakati anamkabidhi ile faili, Dodo akaona binti akabidhiwa tu faili, akawa analitazama, lakini Dodo ameona, akamwambia wewe binti, nipatie hilo faili. Lakini kuna maneno mengine binti alielezwa, akamwambia baada ile faili halina chochote. Kwa hiyo akilikuapua, wewe njoo upande wa toilet utakuta nimekuwekea kitu kingine.
染的，您看得懂吗？
Ile faili la kwangu sasa la kuhusu nini? Akamwambia naomba tafadhali, naomba unipatie. Yawezekana kuna kitu ambacho kinaendelea hapa.
这个东西，
Nipatie faili.
这个
Sawa. Akampatia faili. Lakini tayari ameshakwisha kupatiwa maelekezo kwamba upande wa pili toilet
姐，东西在左侧。
kuna kingine atakuwa ameweka. Kumbuka maneno ya kwamba nenda toilet utakuta kuna kitu kingine nimeweka. Haya. Binti akanyanyuka mzee. Kufika hapa kapishana naye. Sasa akaingia ndani mzee. Upande wa toilet huku. Ameshakwisha kuambia kwamba atakuta kitu kingine. Alipofika toilet upande wa chini pale akakuta kuna tepu ipo hapa. Akaichukua mzee. Binti akachukua ile tepu. Wakati huo viongozi wanazidi kulinda, wameweka ulinzi wa kutosha. Dodo akachukua lile faili moja kwa moja alilochukua mikononi mwa binti akalileta kwa mheshimiwa. Anatoka anasema ile faili binti alikuwa ameweza kukabidhiwa, nikaona ni bora lilete kwako kwanza.
这个东西刚
Kuna bwana mmoja alikuja na kuweza kumpatia. Oh.
先把它放好，以后再说。
Basi hamna shida.
继续。
Wakajua kwamba labda huenda kuna siri yoyote ipo hapa. Kamkabidhi mzee mzima bwana Jerry Tagoni, lakini kumbe binti tayari ameshakwisha kuwachezea bonge la game. Wakati huo sasa ulinzi umeimarishwa kila sehemu. Mzee mzima bwana Jianju akiwa sambamba na Zabo na binti Shu ya Juna lakini pia na kapteni wao wapo hapa, wanatazama jinsi watu wanavyozidi kuingia katika tafrija hii.
结束之后，
Anasema nafikiri msafara ndo huu hapa.
到巡查，
Sasa kilichopo, Jianju pamoja na Jenchao mnatakiwa mpite katika upande wa pili huku.
做的是随行人员，
Hii ndio plani ambayo inaanzia hapa.
装的是
Inabidi kuweza kufanya kwa uangalifu mkubwa, na unapotakiwa kufanya unatakiwa ufanye kikamilifu.
把这三辆车。
Hakikisha hausanui kitu chochote watu wakapata kuweza kugundua.
不用冒险，对付。
Binti alimwomba Jianju kwa sababu anampenda, akamwambia tafadhali nakuomba kuwa makini. Kuwa makini kabisa. Sasa binti akavalia nguo za kiaskari ndugu yangu. Kavaa nguo za kiaskari, kaja akasimamisha gari hapa. Kashuka askari.
这是。
Madam.
两位同事，黄厅长想让你们帮。
Nafikiri kwa sasa msafara bado haujakaribia. Nafikiri ingelikuwa vizuri kama tungeliingia kwanza pembeni hapa. Kuna kitu kidogo cha kuzungumza. Anamleta huku ndugu yangu hawajui chochote, anakuja kipimbi. Sasa kumbe mzee mzima bwana Shuya Junior yupo hapa mzee. Binti akambonyeza kwanza na sanuka. Ehe. Jianju naye akatokea mzee. Kitu. Wale askari wote wakakunjwa, wakazimwa. Walivyozimwa wakavaa nguo zao. Mzee mzima bwana Zabu akamtokea na mzee mzima bwana Jianju.
是不是？陆家屯
Bwana, askari wengine wakala kipigo huku. Gari zikachukuliwa. Sasa ule msafara ukatekwa ndugu yangu. Msafara ambao unakwenda kumbeba binti ukatekwa.
的进出。
Sasa Soja Mino anasema fungeni geti. Geti likafungwa. Tayari msafara umeshakwisha kutekwa na umeshakwisha kuchukuliwa na wazee wazima. Kikosi cha mzee mzima bwana Chenze Tai kimeshakwisha kuchukua msafara. Wakati mzee mzima naye huku anashangaa geti limefungwa. Sasa atatokea wapi? Wakati binti naye ndo anaingia katika tafrija yenyewe sasa. Hii ndio tafrija yenyewe iliyoandaliwa kwa ajili ya yule binti yule mwanamuziki. Dodo anamchunguza kinyama, maana wameshaanza kumuhisi ya kwamba anashirikiana na hawa watu. Basi anapita pita kwa sababu ni moja kati ya sekretari mkubwa, anajulikana na watu mbalimbali. Alikuwa akipita kuzungumza na watu mbalimbali. Anapita pita, lakini uchunguzi upo. Wanamchunguza kinyama nyama.
辛苦了。
Binti anapita anazungumza na watu nini. Alipotupa macho pembeni akamwona jamaa. Sasa kuna ishara alimpatia, akagonga glasi kama mara tatu hivi. Check hiyo ishara hiyo hapo.
门被封，
Kampatia ishara ndugu yangu.
见机行事。
Binti anashangaa ishara gani tena hizi? Ameshakwisha kumuelewa. Ehe, kupitia zile ishara ameshakwisha kumuelewa jamaa. Mzee mzima kamaliza kutoa ishara, kabeba kabegi kake na kakinywaji kake akasepa. Sasa binti ameshakwisha kujua nini cha kufanya. Kachukua kinywaji akakiweka pale moja kwa moja akalenga mpaka wa Mr DJ.
辛苦了啊！
Mr DJ wakati anapiga nyimbo za ule msanii.
谢谢林小姐。
今天晚上的音乐很重要，千万别放错了啊！
Dodo na anapita pale anazidi kumchunguza. Sasa ile tepu ya binti ambayo ilikuwa pale juu, ambayo ndio ilikuwa inatakiwa kuweza kuwekwa, ambayo ina historia nzuri ya binti, akaichukua akatia nyingine pale, ambayo sasa hiyo nyingine ndo ya kuharibu kabisa, ya kuharibu sifa za binti na kushusha brand yake, lakini pia kusema kwamba ni msanii wa Kichina ambaye anashirikiana na Wajapani katika harakati za kuweza kuwadidimiza Wachina. Sasa binti upo zake anazidi kuandaa speech, anazidi kuandaa maneno ya kuzungumza katika siku hiyo, kwa sababu ni moja kati ya tafrija kubwa, na pia alikuwa akizindua albamu yake mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya muhimu sana kwa binti, lakini kumbe tayari ameshakwisha kufanyiwa manuva na sekretari wake.
艳光四射。我就是过来看看，想问问田小姐，需要我做点什么？
Anasema kama jinsi nilivyokuambia, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba brand yako inakuwa na watu wanazidi kukuamini kama msanii mkubwa.
啊，
Binti ana mawazo kweli kweli, ana hofu.
田小姐，
Naona umeandaa tayari speech ya kuzungumza, si ndio?
场面，一个满应大会的主持。
Mimi naona usihofu bana, kila kitu kipo vizuri. Binti ana hofu kweli kweli.
小简大泽，
Sasa anamwambia kuna kitu nakihisi,
为的是让你
huenda katika siku ya leo ikawa ni siku mbaya sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wamezidi kunifuatilia na kutaka kujua zaidi na zaidi kiundani, mimi kwa nini nakuwa karibu na nyinyi.
援考战争。
Naomba tafadhali katika hili swala yani mtu yote asigundue.
说得好，
Anasema hamna shida.
我想我应该明，
Mimi kama mimi nilishakwisha kuahidi kwamba nitakusaidia
用不着你，
katika jambo lolote lile, nitakusaidia.
你目前的身份，
Kikubwa ni kulinda heshima yangu.
做好自己分内的事就好。
Umesikia?
刚才的那番话，
Na hata kwa chochote utakachoniambia mimi nipo tayari kufanya. Sasa wakati binti alikuwa amekuja, yupo mlangoni, anataka kugonga mlango, akasikia watu wanaongea ndani, katulia.
主管，
Anasema sikiliza, General Feng anajifanya mjanja sana, anataka kuweza kunidhidi akili, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
田小姐，
Mimi lazima nihakikishe nakuwa na wewe. Hebu jiongeze bwana. Niambie. Binti kasimama. Sijui hata kumwambia nini General Tago. Nakwambia vipi, mbona umesimama?
武田生。
Kuna kitu chochote unataka kuniambia? Akamwambia subiri kwanza, tulia. Binti kaisi kwenye mlango kuna mtu. Kaisi mlangoni kuna mtu. Mlango ukagongwa.
进来。
Kakaribishwa.
田小姐，
Hey, sasa hizi mheshimiwa.
我们等。
Nafikiri tayari mambo yote yameshakwisha kukaa vizuri, unahitajika kule katika tafrija ile. Binti amekuja kuchukuliwa na sekretari moja kwa moja anaondoka. Lakini kuna kitu ambacho binti alikuwa anataka kuweza kumueleza. Hatujajua ni kitu gani na ni nini ambacho kimejificha nyuma pazia. Hiyo ni sehemu ya 72 katika picha Leta Mastermind. Hapo katika tafrija na kwenda kuwaje baba? Chenze Tata afanikiwa kuweza kumsaidia binti na kuweza kumwokoa. Vipi kuhusiana na ile diski ambayo tayari imeshakwisha kuwekwa pale? Je, ni siri gani zinakwenda kufichuka au ni siri gani ambazo binti anazificha ficha? Tutakwenda kujua katika sehemu ya 73 katika picha Waleta Mastermind sambamba zaidi na Make DJ mitamboni wa Homeboys Family Next Level Studios kama kawaida, tuzidi kuwakilisha vyema. Sina la ziada, endelea kubaki na mimi katika sehemu inayofuata. Bonge la picha Waleta Mastermind. Ciao.
如花，总有深情难相护。为富国难，各奔天涯。